Mama, neno fupi.
Sasa kutokana na hiyo zawadi naongezea mashini moja.
Ndio. Yes. Mashine gani?
Cherehani.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msisherekee kusikia mashine. Kuna mashine ya kuvua, kuna mashine huko wanaovua wanajua nini maana ya mashine. Sasa huyu anayesema mashine ambaye ni mama yake ya Pierre, muulizeni ni mashine gani?
Baba, naomba maiki kwa ajili ya mama. Mama, ukisema ni mashine gani na maiki ukabidhi kwa MC.
Cherehani.
Yes, naomba maiki. Naomba maiki, naomba maiki.
Amesema cherehani.
Yes, DJ watoe familia kwa MC.
Cherehani.
Yes, naomba maiki. Naomba maiki, naomba maiki.
Amesema cherehani.
Yes, DJ watoe familia. Kutoka kwa familia, tafadhali tusikilize baba kwa neno kwa ajili ya kushindikiza zawadi alionayo kwa ajili ya watoto wao. Karibu baba. Yes.
Tuwe na ukimya, tuwe na ukimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitenge kimewekwa hapa kwa ajili ya kuweka vitu mbalimbali. Naomba tuwe na ukimya huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye hivi tukiwa pamoja. Hichi kitenge ni kwa ajili ya vile vitu vinavyoonekana, na kuna vitu visivyoonekana, kuna vitu vinavyoonekana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza, ipendezi? Huko nyuma kuna watu wanatamani siku zirudi nyuma, wanaweza wakamuona, ndio huu ndio muda, huu ndio muda. Kuna watu wanasemaga Mama Pierre, Mama Pierre, Mama Pierre, hawamjui Mama Pierre ni nani.
Yes.
Huu ndio muda wa kumfahamu Mama Pierre ni nani.
Yes, tunaomba ukimya kwanza tafadhali, ukimya. Mzee,
Utaniwia radhi kidogo kwa sababu umenipa muda, lakini muda umeshatupa mkono, nalazimika kuongea tu.
Yes, tuendelee kwa dakika 5.
Ya, naweza nikaendelea. Kijana wangu au vijana wetu, naomba tuwe na ukimya tusikilize. Huu ndo muda wa kusikiliza. Sogea hapa wakuone. Huu ndo muda wa kusikiliza. Vijana wangu, tulikuwa tumeandaa na rafiki yangu ambaye kwa lugha nyingine wanasema, aidha Waingereza wanasema msongani, ambaye ni huyu hapa.
Yes.
Nyuma kuona. Nilikuwa nimeafikiana na huyu bwana kwa ajili ya kupewa, ambaye ni Kiingereza wanasema mwelekazi. Huyu hapa nilikuwa nipewe tarehe 30, ila watu wao wanandoa walikaa chini wakasema kwamba hapana, sisi mambo ya etale Mkiingereza etale, wakasema hapana, ndoa ndo ndoa. Huyu hapa.
Ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu. Mpendwa wangu alinipa mke. Ongea kidogo tu ndio naelewa. Akasema kwamba tuafiki, turahisishe. Maana historia ilikuwa imepita, watu walikuwa hawajui kinachoendelea. Tulifikia hatua hii, tumshukuru Mungu. Huyu bwana akasema hivi, turidhishe watoto wanachokitaka. Tumekwenda kuwaridhisha sasa. Na huu ni muda wa kuwapa kile wanachokitaka ili kwamba wakaanze maisha yao.
Yes.
Tunakwenda kuwapa sasa.
Yes.
Kiongozi, rafiki yangu mpendwa, kaa chini, muda wako utafika.
Hawa ni maharusi wetu wengine. Kile wanachokifanya vijana kilichochema machoni pa Mungu lazima tukisifie. Na mimi sina mengi kwa ajili yao, wataongea wenyewe. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, haiombi kuweka kitu. Nitarudilia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu anaomba utaratibu.
Kabisa, waambie.
Kwa hiyo kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo, na ambaye anaandaa harusi hii au bibi harusi wetu kwa siku ya leo ni kama dada mkwe kabisa.
Yes.
Na niliona vema pamoja na mke wangu.
Yes.
Angalau tuje na zawadi kidogo.
Yeah.
Kwa maana na sisi tulizawadiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa ukubalifu wa Mungu kabisa na ukubalifu wa familia, tumeandaa nguo hii hapa.
kabisa Yeah.
Ataivaa. Lakini pia tumekuja na 30,000 ya shilingi.
Yes, makofi kwa ajili ya bwana harusi wetu mpya ambaye hajaeneza kabisa mwezi. Yes, kijana, Mungu akubariki. Wache. Pia ngoja. Kwa upendeleo kabisa, kwa upendeleo. DJ, tafadhali. DJ, tafadhali. DJ, tafadhali. Hebu naomba toeni kwanza hichi kitenge, kitoe. Kitoeni tu. Kwa upendeleo naomba mkae nao kidogo. Huku wakipokea zawadi hizo, mpiga picha, hii ni ya kiupendeleo kabisa. Naomba picha kwa ajili ya maharusi wetu wanne. Huyu jamaa ndio kachukuliwa dada yake tayari. Huyu jamaa nikimwangalia kabisa anaonekana kwamba moyoni amepungukiwa. Na kwa upendeleo amefanya kitu kwamba hajampeleka dada yake akiwa uchi, amempeleka akiwa na nguo. Kwa hiyo Bwana Peter alichokifanya shemeji ni kwamba isingependeza siku moja akakutana na dada yake hana nguo au ana nguo ambayo yani haifanani kabisa. Kwa hiyo angalia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini Mungu mahali hapa na ametubariki sote kuwa mahali hapa. Tumejikusanya tulichokiweza kukipata, lakini nafahamu mkuu wa itifaki kwenye masuala ya bajeti ndani ya familia ni mama. Kwa hiyo naomba nimkabidhi Grace, yeye atakwenda kumwambia Pierre wa Pierre kuna nini. Karibu sana.
Yes.
Basi kwa heshima na taadhima, muda wangu umekwisha niacha. Ninaomba baada ya kukabidhi zawadi hii tutaondoka kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala mengine ya kiusalama zaidi nje ya hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuendelee kushirikiana na kupendana.